Kwa jina naitwa Emmanuel Sang maarufu kama Tix Juice. Mimi ni kijana mjasiriamali ninayejishughulisha na utengenezaji wa juisi fresh ambayo ni juisi ya matunda aina mbalimbali. Nakumbuka nilianza mtaji wangu wa kwanza kabisa mimi ilikuwa ni 5,000 ambao nilikuwa nikigawa kwa haraka haraka, nanunua maparachichi 1,000 labda, maembe labda nanunua 1,000, nanunua nusu ya sukari 1,500. Nilianza kutengeneza juisi mbili tu basi, embe na parachichi. Nilikuwa natengeneza hivyo basi. Nikiangalia labda ibaki 3,000 hapa, labda nitanunua sukari nusu 1,200, nitalipa labda kuna nanilii maji hapo, nitalipia umeme na nini na gharama zingine ndogo ndogo ambazo nilikuwa natakiwa nizitekeleze, hazikwepeki yani kwa ufupi. Kwa hiyo toka hicho kipindi huenda nikisaga hiyo juisi natoa labda galoni lita 1, galoni lita 5 hivi. Ya, kwa hiyo nafanya hivyo, nimefanya hivyo, lakini mpaka leo toka nilipoanza mdogo mdogo mpaka leo nilipofikia, at least kwa siku Tix Juice tumeweza kuzalisha zaidi ya glasi 100 za juisi na yani zaidi ya glasi 100 za juisi pia na mahitaji labda tuliposema kwamba wadau ni wengi, wahitaji, huenda mwisho wa siku hata hizo glasi zinazozalishwa hazikidhi kwa wateja, huenda labda kutokana labda na upungufu wa nini wa wafanyakazi yani. Alafu pia katika hii biashara yani toka nimeanza kipindi hicho nakumbuka nilikuwa sijapanga, sina chochote yani, lakini leo hii juisi, biashara yangu ya juisi imeniwezesha mimi nimepanga. Pia bado kuna watu wanakula kupitia Tix Juice. Kuna mtu anafanya kazi chini ya hii brand, mfanyakazi mwenzangu anakula kupitia Tix Juice, inamsaidia kumudu gharama zake ndogo ndogo, mahitaji yake mbalimbali kupitia Tix Juice. Na kwa yani pia yani kiukweli nina mengi ya kuzungumzia, ila in short Tix Juice bana imenifanya mimi nimeimprove na nimeondokana, nimekumbana na changamoto nyingi, imenibuild mimi kiakili mpaka leo hii huenda naweza kufika mbali zaidi. Kwa upande wa Tix Juice sisi tunatengeneza juisi makundi mawili. Tuna juisi lishe na tuna fresh juice tu ambayo mtu anaweza akanywa, sio lazima ina shida yoyote. Anaweza akanywa tu kwamba amehisi joto au anajisikia kunywa juisi akanunua akanywa. Ila ningependa nikuelezee labda kwa upande wa juisi lishe. Sisi tuna juisi, kwa upande wa juisi lishe, juisi zetu sisi tuna juisi ambayo tunatengeneza labda ndimu, tunatumia vitu kama tango na matunda mengine hapo yanayosaidia kwa upande wa watu kupunguza labda kilo, yani kwa watu sana sana wanafanya diet. Kwa hiyo kuna hiyo juisi pia tuna juisi kama ya rosella ambayo inawekewa spices baadhi ili kumfanya mteja, yani mteja imvutie iwe na ladha fulani, ambayo akinywa mtu hiyo juisi anajua kweli leo nimekunywa Tix Juice. Ambayo pia rosella ina faida kubwa, inaongeza damu mwilini. Tuna juisi ambayo tunatumia mboga mboga, tunachanganya, tunawekea pia na passion. Hiyo juisi inasaidia kuongeza damu kwa kasi zaidi mwilini, hasa kwa watu wenye upungufu wa damu ama mama wajawazito. Na pia tuna juisi kwa ajili ya ukuaji wa mtoto. Tuna juisi ya karoti ambayo japo ina process kidogo kwenye kutengeneza, lakini inamfaa sana mtoto mchanga. Mtoto anakuwa mkakamavu, mtoto anakuwa anajiamini, yani inamfanya mtoto anakuwa mchangamfu. Na tuna juisi pia ya apple, nao ni kwa ajili ya mtoto mdogo, ila kuna process zake za kutengeneza. Nao ni juisi nzuri kwa mtoto pia inamsaidia katika ukuaji. Tuna juisi ya ukwaju, inasafisha tumbo, na sio kusafisha tumbo tu, ukwaju una faida nyingi sana mwilini. Na kwa upande wa fresh juice tuna juisi ya passion, tuna embe passion, tuna avocado. Juisi ni biashara ambayo mimi kwanza niliipenda sana na mpaka leo naipenda sana, kwa sababu juisi imenikutanisha na watu wengi ambao mimi sikutarajia kama ningekutana nao. Na juisi huenda inanisaidia mpaka leo hii naishi mimi kama mimi, na inanisaidia kumudu gharama zangu na mahitaji yangu mbalimbali. Na pia juisi naona kama inanisaidia mimi kufikia malengo yangu. Nafanya matangazo mengi kutafuta masoko kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo na post vitu na business page yangu Facebook inaitwa Tix Juice Rock City Mwanza, na page yangu nyingine iko Instagram Tix Juice. Kwa hiyo yani mtu anaona nimeweka juisi ya kijani, mtu anajiuliza juisi ya kijani ndio ikoje? Nimeweka juisi nyekundu, mtu anajiuliza juisi ikoje? Yani kwa hiyo mtu anakuwa anatamani ile kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi akupigie simu, bwana unapatikana wapi hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku unapata contact yake, unamtafuta, ananunua juisi, anaondoka. Kwa hiyo mimi wateja wangu wengi pia wengine napenda kufanya delivery kwenye maofisi ya watu. Kwa watu ofisini pia ni sehemu kubwa ambayo kwa mimi naivalue kama sehemu kubwa ya wateja wangu. Na sehemu nyingine labda ni kwamba na vijana wangu wa kazi. Vijana wangu wa kazi pia wao wanazunguka huko mtaani, waenda wanakutana labda na wafanyabiashara wadogo wadogo kama wasukuma mikokoteni, wamama labda wauza karanga barabarani, unakuta jua kali inabidi apate kitu cha baridi, kwa hiyo inabidi anunue Tix Juice. Na kuna wengine pia labda watu wenye matatizo mbalimbali kama watu wenye unene uliopitiliza. Kuna Juisi ambazo nazitengeneza kama diet, ambayo mtu mwenye mwili mkubwa, mwenye overweight anaweza akanywa, mwisho wa siku ikamsaidia kupungua. Na pia wamama wajawazito pia ni wadau wangu wakubwa sana, kwa sababu na juisi kama ya rosella na juisi ya mboga mboga ambayo inaongeza damu kwa kasi zaidi, inasaidia kuongeza damu kwa kasi zaidi. Kwa hiyo mimi nina makundi makuu matatu ya wateja: watu wa maofisini, wajasiriamali wadogo wadogo, wajasiriamali wenzangu, na pia watu wenye matatizo mbalimbali ya kiafya, kwa sababu pia nafanya juisi lishe. Upande wetu sisi, yani niseme kwa upande wa mteja wangu cha kwanza ana vitu vingi sana vya kujivunia kwa anakuwa proud kwa nini anakunywa Tix Juice na kwa nini anahitaji Tix Juice. Cha kwanza kabisa sisi tunajitahidi kujitofautisha na watengenezaji juisi wengine. Naamini kuna watu wengi wanafanya hii biashara, wanafanya hizi biashara, na kuna watu wengi wana ndoto za kufanya hii biashara. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kujitofautisha na wafanyabiashara wote wengine wanaotengeneza juisi. Cha kwanza, juisi yetu sisi tunauza fresh juice ambayo imetengenezwa ndani ya hiyo siku, na yani tuseme ndani ya huo muda. Hatuuzi juisi sisi iliyolala, wala tukibakiza juisi hatuwezi kumuuzia mtu. Kwanza swala la kubakiza juisi kwetu huwa ni gumu sana. Alafu pia juisi yetu sisi kuna spices, kuna hii namna ambayo tunatengeneza juisi yetu sisi. Yani tunatengeneza kwa ufupi, tunatengeneza kwa hali ya usafi sana, yani kila kitu kinakuwa kiko safi ili mwisho wa siku mtumiaji isimdhuru, ila aendelee kuifurahia na kuona kwamba Tix Juice Brand ndio sehemu pekee ya yeye kupata juisi iliyo bora na salama kwa afya yake. Na pia sisi kama Tix Juice tunajitahidi ku maintain ile quality. Yani hatuangalii sana kwamba labda tutengeneze juisi iwe nyingi tukapata hela kwa hapana. Cha kwanza sisi tunaangalia thamani ya kitu tunachokifanya. Je, kinaendana na bei tunayouzia? Unaona? Kwa hiyo tunaangalia kwamba mtumiaji anapotumia product yetu, cha kwanza ajivunie kununua juisi kwetu. Cha pili aone kwamba yani kwamba hiyo juisi hawezi kuipata sehemu yoyote. Na cha tatu ikamsaidia yani kujenga afya yake iliyo bora. Sisi kama vijana muda mwingine inabidi tuwe na mtazamo tofauti na maisha. Kwa sababu kuna vijana wengi wako shuleni, labda wengine wanasoma shule wanaamini kabisa bana, mimi nikitoka shuleni moja kwa moja mimi nataka niwe dokta. Kuna wengine wanawaza labda mimi after school nataka niwe mtu fulani, afu mwisho wa siku mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo pia inaleta changamoto kubwa sana katika kubadilisha akili za vijana. Unaona, kuna wengine labda unakuta wamekaa vijiweni, masaa yote vijiweni, masaa yote wanapiga story vijiweni, masaa yote labda wanafanya, yani anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo inabidi tuwe na mitazamo pia mizuri ya kimaisha, hata na wazazi pia nao ile kuonyesha upendo na kusapoti vijana. Kama kijana ana kipaji ni vyema akasapotiwa ikiwa bado mapema. Ukitaka labda kufahamu zaidi kuhusu Tix Juice, ukitaka kutembelea social media zetu, platforms zetu mbalimbali, unaweza ukaingia Google ukasearch for Tix Juice utatupata. Au kwa wale watumiaji wa Instagram unaweza kaandika Tix Juice itatokezea, utaona picha nyingi, baadhi ya matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya, labda kama tunapata events, tunapata labda mialiko ya events kupeleka juices, na utakutana na kila kitu. Na pia unaweza ukatembelea Facebook ukaandika Tix Juice, utaipia, utaona baadhi ya kazi zetu, utaona tunafanyaje shughuli zetu. Na tupo Mwanza Ilemela, maeneo ya Rock City Mall. Kwa hiyo unaweza ukatembelea hata website yetu pia kwa ajili ya kujifunza zaidi, labda uone juisi zao wanatengenezaje, kipi wanaweka, kipi kinapungua, wanafanya nini na nini. Unaweza ukatembelea website yetu ambayo ni https:/emmanuelsung3.works/ unaandika Tix Juice, utapata taarifa nzuri kuhusu sisi. Kwa mimi nawashukuru sana Taluka Studios kwa mambo mazuri waliofanya. Najua ni kitu kikubwa amenifanyia, kuja kunitembelea, kunisaidia kubrand biashara yangu, kuniuliza maswali mawili matatu, kuangalia vitu ninavyovifanya, ili mwisho wa siku kuhamasisha na vijana wenzangu wana wenye mawazo ama wenye ideas za kuwa wajasiriamali wadogo wadogo waweze kujumuika na sisi. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati ziwafikie Taluka Studios. Alafu pia unaweza ukatembelea hata wewe, au pia ningewaomba wao waendelee na project yao, wazidi kutembelea vijana wengi na wengine zaidi wanaofanya shughuli mbalimbali, ili waweze kupaza sauti na kutangaza biashara zao, ili watu waweze kuziona.